Ponya, wewe ndiye uliyefungua, wewe ndiye uliyetuliza dhoruba kwenye maisha yetu. Baba asante, Baba asante, Baba asante. Ramando rabababo shakaya borimato rabasante indaraboseteria enderemokora koramasheteriando randerekayanda daramasataya erina makorada jeterina mando randoraba itayakoyata mando rabasata inderesa inderesa jekeria mando rabasata jeketerimando koribosakayande renderibosakaya. Tunakushukuru, tunakushukuru. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante kwa yote uliyotenda, asante kwa yote uliyotenda. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Hakuna aliye kama wewe, jina lako limetukuka juu ya mataifa. Ninakutukuza Adonai, ninakutukuza Bwana wa majeshi, ninakutukuza mfalme wa utukufu. Hakuna aliye kama wewe. Matendo yako yanatisha, matendo yako ni ajabu. Ninakushukuru kwa sababu ya ulinzi, ninakushukuru kwa kutulinda mwaka mzima. E Bwana, kuwepo hapa leo ni kwa sababu ya neema, ni kwa sababu ya neema. Asante kwa neema yako, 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 asante kwa neema yako. Umetufunika kwa mbawa zako, umetufunika kwa mbawa zako. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Ninakubariki Bwana, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kila siku na kila saa, kila wakati. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa familia zetu, wewe ni mwaminifu kwa huduma hii, wewe ni mwaminifu Baba. Asante kwenye kazi za mikono yetu, wewe umekuwa mwaminifu. Oribosaya mando rabasekeria ejakoramanda matorabasaka enderibosakaya. Baba asante kwa sababu ya uaminifu wako. Baba asante kwa sababu ya uaminifu wako. Umekuwa ukienda pamoja nasi hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba and Disemba. Umetembea nasi hatua kwa hatua, pasipo njia wewe umefanya njia, pasipo njia wewe umefanya njia. Wewe ndiye unayetupa kusonga mbele. Ninakutukuza, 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 ninakutukuza. Inuliwa Bwana wa mabwana, inuliwa Bwana wa mabwana. Tunatukuza jina lako, tunatukuza jina lako, tunatukuza jina lako. Hakuna cha kukurudishia. Asante kwa ukarimu uliotutendea, asante kwa ukarimu uliotutendea, asante kwa yote uliyofanya. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru. Hakuna aliye kama wewe, mwanzo na mwisho ni wewe uliyetukuka. Asante kwa uzuri wako, asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa sababu ya wokovu, asante kwa uzima wako. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru. Rendarabosakaya boribosenderimanda jandarabosenderiya jekorabababa mantarabosakaya. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru. Hakuna aliye kama wewe. Uzima tulio nao, afya tulio nayo ni kwa sababu wewe ndiye uliyetupatia, ni kwa sababu wewe ndiye uliyetupatia. Asante Bwana, tunakutukuza, tunakutukuza. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Tumekuona, tumekuona, tumekuona ule mkono wako wenye uweza umetubeba, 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 umetubeba kwenye milima na mabonde. Ni wewe uliyetuvusha kwenye maji mengi, ni wewe uliyetuvusha. Ninakutukuza, ninakutukuza, ninakutukuza. Asante mfalme wa utukufu. Tunainua sauti za shukurani mbele zako, tunainua sauti za shukurani mbele zako. Yarimando jenda orabasoria indorabasakaindo mando rabasa, mando rabasa. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ninakutukuza, ninakutukuza, ninakutukuza kwa sababu ya neema, ninakutukuza kwa sababu ya fadhila zako. Asante kwa sababu ya msaada wako, asante kwa yale yote uliyotenda, kwa yale yote uliyotenda. Matendo yako ni makuu, matendo yako ni makuu. Umetukuka.
Aliinua jina lako. Hapana mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna wokovu kwa mwingine. Mbele yako kila goti litapigwa, mbele yako kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kwa utukufu wa Mungu Baba, ninakutukuza tena. Utukufu na wewe, heshima na adhama zina wewe, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mtakatifu wa Israeli, umeketi mahali pa juu, pameinuka sana, mahali palipozungukwa na utukufu wako. Ninakubariki, ninakutukuza. Asante kwa watoto wako, asante kwa yale yote umetenda. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Baba, asante kwa sababu ya taifa letu la Tanzania. Baba, asante kwa sababu ya taifa letu la Tanzania. Asante kwa sababu ya amani ulioachilia ndani ya taifa letu. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya yale yote ambayo umeratibu kwenye taifa letu kuanzia Januari mpaka leo Disemba. Baba, ninakushukuru. Matorabasata indarabosakaya shenderebosa manderebosa rada koribosakaya. Baba asante, Baba asante, ni wewe mwenye uweza, ni wewe mwenye uweza, ni wewe mwenye uweza, ni wewe mwenye uweza, hapana mwingine, hapana mwingine. Jina lako limetukuka. Baba asante, Baba asante kwa sababu ya viongozi wa Tanzania. Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru kwa mkono wako wenye uweza uliowashikilia, uliowabeba. Tunakurudishia utukufu na heshima na adhama, tunakurudishia utukufu na heshima na adhama. Asante kwa sababu ya kanisa la Tanzania. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya kanisa lako, kwa yale yote ambayo umetenda, kwa yale yote ambayo umetenda. Asante kwa sababu ya utukufu wako wa mwisho wa nyumba hii ambao unakuja kuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Ninakushukuru kwa yote uliyotenda. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu piga kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangilie tena Yesu, shangilie tena Yesu, shangilie tena Yesu. Haleluya.
Haleluya. Ni kwa neema tu na rehema. Haleluya. Tupo leo tena ni kwa neema tu na rehema za Mungu. Ni neema ya Bwana ambayo imekufikisha leo. Haleluya. Ni kwa neema ya Mungu. Mbona umenuna? Ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Leo kwenye Sema na Siku Yako tulipata neno linasema jifurahishe kwa Bwana atakupa haja ya moyo wako. Hebu jichekeshe pale ulipo. Jichekeshe, utapokea majibu yako. Ukinuna hakupi. Nasema ukinuna mbele za Bwana upokee. Haleluya. Ni kwa neema. Haleluya. Yes. Hivi tulivyo ni kwa neema tu mbele za Bwana. Mungu amekupa neema nyingine. Usinune mbele za Bwana. Naona hapo tutaandika marufuku kununa. Marufuku kununa. Sio tukakosa haja za moyo wetu. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Bado naangalia waliokunja sura zao. Marufuku kununa.
Neema tu na rehema,
Glory to God.
ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema.
Hey. Hey. Bwana. Ringa mbele za Bwana.
Mimi ni kwa neema ya Mungu tu. Uhai nilio nao ni kwa neema ya Mungu tu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali, nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali. Ainuliwe Mungu wangu tu, atukuzwe Mungu wangu tu, ainuliwe Mungu wangu tu, atukuzwe Mungu wangu tu, ni kwa neema.
Namna hiyo kila mtu.
Neema, neema, ni kwa neema.
Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Neno moja nimelitaka, nikae nyumbani mwa Bwana. Nimeona uzuri wa Bwana. Hakika kwa Bwana kuna raha. Haleluya, haleluya.
Hicho ndio kiwe kipaumbele chako, kwamba hii kazi inayoifuata. Ole wao wanaosema kazi gani unataka? Yoyote. Ina maana wewe si chochote. Ndio maana unataka kazi yoyote. Kuzoa takataka kazi, na unasema kazi yoyote. Onyesha mwelekeo, unapenda vitu gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sije ukasema chochote, wataona umekosa ramani wewe. Sema ninataka kazi, lakini mimi ukinileta kwenye mambo ya maua huwa garden ninaziweka vizuri sana. Ukinileta kwenye kulea watoto, mimi nina sifa hizi na hizi. Hata Daudi wakati wanasema nani atampiga Goliath, Daudi akasema mimi. Wakasema tupe CV zako. Akasema nilikuwa porini nikikamata simba amekula kondoo, sikimbilii kwa baba, ninamfuata. Si mnajua na masharubu, na yakamata na pasua mdomo, nachukua kondoo wangu, anabaki salama, simba anakuwa maiti. Alafu tena kingine, dubu akija, si mnamfahamu dubu, nashika gongo na mtandika kichwani, kondoo zangu anakaa salama. Akasema unaelekea elekea wewe, nenda kampige Goliath. Wakampa masilaha yao manini, akasema zana ninazozitumia sio hizi mnazozitumia nyinyi. Mimi natumia mawe tu. Haleluya, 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 haleluya. Usiige mipango ya wao. Mungu atakupa plani, Mungu atakupa mipango, Mungu atakupa style. Haleluya. Tukaona kitu kingine ni unatakiwa ubunifu wako uende nao. Kusudi linaleta ubunifu. Ubunifu ulio nao hata siku moja usije ukautupa mbali. Bwana asifiwe. Tukaona kina Bezaleli pale wamesetiwa tu kwa ajili ya kumseti hema la Musa. Yaani umeshushwa duniani kuhakikisha hema la Musa limekaa sawa. Nilipotoka Marekani nimeshuka, nasema jamani, mimi ninataka nionekane YouTube, nionekane Facebook. Nani anaweza? Huyu anagusa anaishia hapa, huyu anagusa anaishia hapa. Mungu akaleta mtu ambaye yani tayari ametengenezwa, amefundishwa darasani kwa ajili ya kuhakikisha misionari anakaa hewani. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ametengenezwa kwa ajili yako wewe, naye amekuja kwa kusudi. Kila mtu mpe heshima yake. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ubunifu ulio nao Mungu amekupa kwa makusudi. Tukaangalia pia kusudi huonyesha asili yako. Asili ulikotoka usidharau. Fuatilia ulikujaje kujaje duniani. Hata kama ulikuja kitata sana, usilie, useme aha, Mungu mbona nimekuja hivi? Nina kusudi gani hapa duniani? Wengine wanalia tu, kwa nini, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Furahia ulipotinga duniani. Nikwambia kuna mtu alitumwa kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Na kazi yake ilikuwa kumwandalia Kristo njia. Na wewe ni mtu uliyetumwa kutoka mbinguni. Kuna mambo ambayo unafanya hapa duniani, hakikisha unayajua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukaangalia pia jana, tukaangalia kwamba kusudi huendana na karama za asili na uwezo wako. Mungu hawezi kukudai kitu ambacho huna. Hawezi kukwambia ruka kama ndege wakati hajakuseti hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unene wako huo usije ukaruka kama Asajile hapa, utaumia. Hivyo hivyo, tikisa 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 namna hii, yaani unapendeza. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jikubali ulivyo, uwe wewe. Sema mimi ni mimi. Haleluya. Wewe unataka kujilinganisha na mwingine, acha waseme wapendavyo. Umetumwa kutoka mbinguni, kuna kusudi umeletewa hapa duniani. Haleluya, haleluya. Napenda mijitu inayojikubali jinsi ilivyo na inafanya kile ambacho Mungu ameiunda kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na leo kuna kakipengele kadogo ambako nitasema afu tutaendelea tena Jumatatu. Inasema Mungu hutoa unapofanya kusudi alilokuagiza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Mungu huwa anatoa. Wanaotaka kufadhiliwa na Mungu, Mungu huwa hela zake anaangalia unafanya cha kwake. Bwana asifiwe. Wewe jichanganye tu, utawaambia watu, kila mtu anakukodolea macho. Mungu anatoa unapofanya cha kwake. Provision go with the assignment. Mungu akikupa assignment ana provide, anatoa pesa, anatoa msaada, anakupa watu kwa ajili ya assignment aliyokupa. Kila mtu hapa duniani amepewa kazi ya kufanya. Usiseme mbona sina hela. Huna hela, unafanya madudu yako. Tulia kwa Mungu, mwambie hivi, mbona mshahara hauji siku hizi wakati ninafanya kitu hiki? Atakwambia nini cha kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa elimu yangu nilionayo, nilikuwa na mengi ya kufanya, kama biashara za kimachinga najijua sana, kama yani najua vitu vingi sana, lakini Mungu aliniambia no, wewe ni missionary. Bwana asifiwe. Kazi yako pita pita magerezani, waangalie watoto yatima, pita mahospitalini, nenda kule na kule. Hiyo ndio itakuwa shughuli yako. Nakwambia siku nikifanya umishonari, hela utafikiri sijui zinakimbizwa wapi, zinajileta kama zimeshambuliwa huko. Kuna watu wanaleta hela zao huko wanatetemeka. Ndicho kitu nilichokiona, kutumika kwenye kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Moyoni nilikuwa nasikia tarehe 26 niwe na siku ya umishonari, yani watoto yatima wa mtaani ndio wajae hapa, kama siku za Jumamosi wanavyojaa mpaka getini. Watoto sasa niwapikie chakula, niwaletee vijuisi vinini, si ni Boxing Day, waje wakusanye maboksi yao hapa, wale tuimbe, bubujiko wakiwepo sawa, wakiwepo praise and worship sawa. Yeyote atakayetaka kuja kuimba aimbe kwa ajili ya watoto yatima. Vituo mbalimbali ambavyo nimewahi kuvitembelea, nasema njooni, nitawasafirisha na nitawapa zawadi za kwenda nazo nyumbani. Mje hapa mle, mnywe, mfurahi. Haleluya. Ungeviona vituo vya watoto huko wanapokaa kwenye mazingira ya ajabu, mimi nakwambia ungelia machozi. Sasa hiyo siku ya tarehe 26 tutashirikiana na idara ya watoto hapa kanisani, maana huko kote ninapokwenda sijipeleki mwenyewe. Ili uingie pale magereza lazima utambulikane umetoka wapi. Huwa nagonga mihuri ya DNPC hapa. Kwa hiyo kanisa limeamua kuandaa hiyo siku, lakini tutashirikiana na idara ya watoto. Hao ndio wadau wetu. Watoto wa kwetu watajaa hapa, alafu sasa tutawaleta na wengine kutoka sehemu mbalimbali watakusanyika hapa tarehe 26. Missionari kaongea, usinitazame usoni, ingia mfukoni ulete pesa. Haleluya, haleluya. Na mtaleta tu, wa sabuni ataleta, wa mchele ataleta, madaftari utaleta, vyote vile ambavyo mlikuwa mkivifanya wakati ninaenda sehemu mbalimbali. Kuanzia leo nataka vije, siombi wala sibembelezi, vije. Mabilionea mnajijua, wale wanaosema sisi maskini, utabaki hivi. Asiye nacho nyang'anya hata alicho nacho, ambaye anacho hata kama ni buku muongezee. Hiyo ndio kanuni ya mbinguni. Haleluya. Wewe Mr. Sina, endelea kuimba sina, tutanyang'anya mpaka pumzi ulio naye, maana hatutaki watu ambao hawana vitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na nilipoanza kufikiri vitu vya namna hiyo, hata sijatangaza, kuna mama mmoja kutoka Marekani, mke wa rafiki yangu, akasema, mtumishi, nilikuonaga kipindi fulani umeenda na manga, natamani niwapelekee mchele wale watoto. Nikasema umejuaje? Kumbe Roho Mtakatifu yupo kazini. Kuna mama mwingine yuko Uingereza pale akasema, ninasikia watoto wa Tanzania wale chakula fulani fulani.
Aya, nikasema umejuaje? Jana mtu kaniandikia message asema kuna kikundi cha kina mama Ngurelo tumejikusanya, tumeona tulete vitu fulani fulani kwa ajili ya watoto yatima. Saa 3 kamili watakuwa hapo. Ay, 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 ay. Wewe kusudi linaleta pesa, kusudi linaleta chakula, kusudi linaleta kila kitu. Mungu yuko tayari kutoa unaposimama kwenye kusudi lako. Mungu haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana. Oh my God. Nasema somo limeeleweka. Wateule, somo limeeleweka. Hebu tu niongeongee kidogo hapa. Kwa hiyo tarehe 26 Boxing Day, ninataka maboksi yote yaelekee DNPC Kaloleni. Tuna jambo letu na watoto wetu. Haleluya! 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 Watoto wataenjoy, watoto watacheza, watoto nakwambia hizi tiles zitachafuka, tutaleta hata jiki kuziosha, lakini watoto wamfurahie Mungu wao. Haleluya. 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 Habari ndio hiyo, wewe ujifanye hujaelewa tu. Daudi alipotaka kulijenga hekalu, alisikia ndani ya moyo wake, hivi mimi ninakaa kwenye hili gorofa, alafu Mungu wangu ndio naenda kumwabudia pale. Hilo wazo tu, hilo wazo tu lilimkuna Mungu mbinguni. Akasema, Daudi, pamoja na madamu yaliyojaa mikononi mwako, umechinja watu wengi sana, uliua mpaka mume wa mtu ili upate mke, lakini Daudi, kwa sababu ya hilo wazo tu limeukuna moyo wangu. Nasema hutajenga wewe, lakini mtoto wako atajenga. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna jambo utalifanya leo ambalo liko kwenye kusudi la Mungu, litabariki ukoo wako wote, litabariki maisha yako yote. Haleluya. Kusudi ni la muhimu sana, kusudi ni la muhimu sana. Haleluya. Mungu akiweka kusudi, analeta matilio zake, anahakikisha amekupa wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hakupi kazi bila kukupa pesa ya kufanyia. Mipango yako ikiwa nje ya kusudi, Mungu hatoi. Hatoi. Sasa utasema, Mungu si umeniambia mimi ni umu hivi, nianze kufanya cha Mungu. Naye Mungu anajua, huwa wengine wanazuga. Anasema nalikupitisha jangwani nione. Ana vipimo vyako kufanyia check up. Atakusotesha mahali aone kweli. Maana mwingine anasema, yani nikianza kupata milioni milioni, anaanza na hiyo 100 unaoipata. Je, ni mwaminifu? Kwa hiyo Mungu huwa anajaribu. Kama unabisha, kamuuliza Ibrahimu. Akamwambia Ibrahim, sasa najua kwamba unanipenda. Sasa najua. Baada ya Ibrahim kufanya nini? Nipe mtoto wako. Akajichanganya, nipe mtoto wako unayempenda Isaka. Asema Mungu, Mungu, Mungu. Alimjua Mungu wake, akajua jinsi nilivyo ni neema ya Mungu. Mungu chukua, chukua, ulinipa wewe. Wengi inapofikia hapo wanagoma, wengi wamegoma. Ndio maana Mungu aendelei kutoa kwako, ndio maana ubarikiwi, kwa sababu Mungu alipokuingiza kwenye check up uliruka kikaango. Nasema hufai kwenye ufalme wa Mungu. Ibrahim alibarikiwa, alikuwa tayari kumtoa mtoto wake wa pekee. Mungu akamwambia, sasa najua. Mungu, mbona unasema unatujua sana, sasa mpaka utupitishe kwenye vipi? Si unanielewa Mungu? Ndio maana hata fungu la 10 utoi, unasema Mungu, si unanielewa mapito ninayopitia? Kwa hiyo ngoja nimalizie madeni, si unanielewa? Hizo ndio zako, lakini Mungu anakuelewa kwamba wewe ni bahili, Unajali sana mambo yako kuliko jinsi ya kumjali Mungu. Ndio maana utakaa hivyo hivyo, lakini unapofika mahali pa kusema kama ni wewe Mungu umesema, niko tayari hata mtoto wangu kumtoa. Hapo ndipo tunapishana na baraka za Mungu, kama watu wanapopishana na gari la mshahara. Mshahara unaenda huku, wewe unaenda huku. Ndivyo Mungu. Mungu sio kwamba hana vitu, ana kila kitu.
Mungu anavyo vyote, lakini huwa anakujaribu, anaangalia huo moyo wako uko vipi. Kama umekaa tu kimahesabu tu kwamba Mungu akinipa. Jamaa yangu mmoja akasema kuna mtu alitoa fungu la 10, mtumishi mmoja alikuwa mhubiri mzuri sana, akapata dili fulani, akampa fungu la 10 tu, lilikuwa milioni 200, akalipeleka kwa huyo mchungaji. Mchungaji akasema, nimepata nilichokuwa nakitafuta. Akafunga kanisa na huduma pale da, akaruka zake Uganda, akaanza kula raha. Siku hizi nakwambia ni mfanya biashara mkubwa sana. Huduma imekufa. Yule mtu akawa ananiambia mpaka leo naogopa kuzipeleka hizi pesa kwa watumishi, kuna wengine zinawachanganya. Mungu ana vipimo vyake. Ndio maana unakuta mtu anapita katika msoto, anapitishwa kona mbalimbali ili afike mahali azione hela ni makaratasi tu, tutayaacha hapa duniani. Kwa hiyo wewe yalete tu, yalete yawe mekundu, yawe ya bluu, yalete ili mradi afanye kazi za hapa duniani. Mbinguni Mungu anauangalia moyo wako, unampenda? Je, unampenda? Mungu anachokitamani, unampenda? Unampenda? Alimuuliza Petro mara tatu, akamwambia, je, wanipenda? Akasema nakupenda. Yesu anajua mkinipenda mtatii amri zangu. Je, Petro mwana wa Simoni, unanipenda? Nakwambia mara ya tatu ibidi aanze kulia tu, akasema wewe unajua jinsi nilivyokupiga chenga, umeniuliza mara tatu kama nilivyoulizwa mara tatu na jogoo akawika. Ni rehemu Bwana. Simama kwa miguu yako, twende mbele za Bwana, tuombe rehema mahali ambapo tumejifanyia mambo yetu peke yake, hatukufanya kusudi la Bwana. Ili somo tutaendelea nalo Jumatatu, ni somo zito sana ambalo ndilo limekukwamisha sana. Hupati hela yoyote kwa sababu tu ya ubahili wako na kutofanya mapenzi ya Mungu. Unaposimama kwenye kusudi la Mungu, nakwambia hata kama zimechelewa, nakwambia zinakuja. Nakumbuka wakati imefika mahali naambiwa unaenda Marekani, kwa sababu lilikuwa kusudi la Mungu mimi nitoke hapa niende Marekani. Mimi nikwambie, kodi ya nyumba 200,000 nilikuwa nadaiwa kuipata, ilikuwa shida sana. Lakini alitoka mtu mmoja tu, aliposikia ninaenda Dar es Salaam kufuatilia passport, akasema kwa ajili ya shughuli za barabarani chukua milioni 1. Nilienda benki NMB, mtu ananivutia milioni 1. Sikuwahi kuikamata yote kibunda, lakini kwa sababu lilikuwepo kusudi la kwenda Marekani, ilichomolewa, nikaambiwa chukua. Nilimtazama usoni nikamwambia unanikopesha sasa, ni ya kwako, sihitaji risiti wala matumizi umetumiaje. Bwana asifiwe. Ilipofika saa nauli ya kwenda huko juu milioni 5, kuna mwingine akasema ehe, hapo sasa ndio tutamjua Mungu wako. Baba mkwe wangu akaniambia airisha tu mwanangu, airisha tu, tujipange angalau mwaka mzima tukuondoe. Nikasema kama ni Mungu kitaeleweka. Waliibuka watu wawili tu ndani ya nyumba wakatoa nauli ya kwenda huko ng'ambo. Haleluya, haleluya. Je, Mungu hatoi? Anatoa. Simama kwenye kusudi lake, mwambie Mungu ni rehemu, nimefanya mambo mengi, nimeliacha kusudi lako, ninalia usiku na mchana, hakuna pesa, lakini kumbe lipo kusudi, lipo kusudi. Omba rehema tu mbele za Bwana. Rimondorobosandalabata denemekito nomosondorobositi limondorobosanda. Mungu tusaidie kujua kusudi. Ninapotoa nijue hela umenipa wewe na umenipa kwa ajili ya kusudi lako. Iko siku nitatoa hesabu kila shilingi niliyoitumia. Iko siku nitatoa hesabu kila pesa. Iko siku nitatoa hesabu kila senti. Ole wangu mimi nikiitumia vibaya. Nipe hekima kama Suleimani alivyoomba, nipe hekima nijue kuitumia hela yangu yoyote inachokuja mkononi mwangu, elimu yangu, vitu Navyo nijue jinsi ya kuvitumia. Ninaomba hekima Baba, ninaomba hekima Baba. Vitu vingi vimepita mkononi mwangu, lakini sijafanya chochote cha maana. Hata nikifika mbele zako nitasema nilifanya nini duniani? Nilifanya nini duniani? Nilifanya nini duniani? Kipawa changu, karama yangu ya uimbaji niliitumiaje? Au nilikuwa nasubiri mpaka waniambia tutakulipa shilingi ngapi? Nasema chochote ulicho nacho ni Mungu amekupa, kipo kwa ajili ya kusudi lake, kipo kwa ajili ya kusudi lake. Rapatanando odonomokosia zipremelino ondorobosakata. Asante Bwana mabwana, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wametoa kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya waliotoa kwa ajili ya huduma ya watoto yatima. Najua wengine wataendelea kuleta. Baba, usiwaache, usiwaache. Umesema watoto yatima ni wanangu, mimi ni baba wa yatima, ni mume wa wajane. Oh, rapata. Unasema nilikuwa gerezani, mlikuja kuniona. Nilikuwa hospitalini, mlikuja kuniona. Baba, kila anayefanya mambo haya anafanya kusudi lako. Kila anayetenda vitendo hivi anafanya mapenzi yako. Usimsahau Baba, usimwache, kumbuka. Asante Bwana mabwana, asante mfalme wa wafalme. Oh, Yesu, Yesu, Yesu. Ora masakata. Oh, Yesu. Inulie. Yes.
Asubuhi ya leo, Morning Glory, tumeuona utukufu wako, tumeziona baraka zako Baba. Watoto wako wanaenda huku na kule. Oh, Petro, Yohana na Yakobo walipouona utukufu wa Mungu walitamani wabaki pale pale, lakini Yesu akawaambia bado kuna kazi ya kufanya. Hatuna haja ya kujenga vibanda hapa. Mungu, watoto wako wanatoka kwenda sehemu mbalimbali, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye huduma zao. Usimwache hata mmoja aondoke vile alivyo. Bwana, aondoke na utukufu wako, aondoke na utukufu wako. Utukufu ukamlinde nyuma yake, haki kamtangulie mbele yake. E Baba Mungu mwaminifu, asante mfalme wa wafalme. Bariki hata matoleo yao ambao umekutolea Bwana. Bariki fedha zao mahali walipozitoa pakazae na kuongezeka katika jina lako Yesu Kristo. Tazama wanaokuja kwenye madhabahu yako kutoa sadaka zao, orobosata, wanaotenda kwa ajili ya huduma tulio nao mbele yetu Baba, uwabariki usiwaache, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.